Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV, lakini pia Sport Point, karibu tuendelee kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi. Tuko hapa na mwamba kabisa JUSTINKESS kubwa, tumekuja kuzungumza naye leo swala muhimu kabisa na ni kubwa. Hii ni kwa sababu ya namna ambavyo anamhusudu huyo mchezaji. Ni mchezaji Khalid Aucho ambaye taarifa yeye mwenyewe ameizungumza kwamba rasmi sasa msimu unaokuja 2025 2026 hata kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo kwenye kikosi cha Young Africans. Hii taarifa kwanza kwa upande wake alitegemea, ameipokeaje na nini kitaenda kutokea kwa upande wa Young Africans? Brokes, habari za leo?
Namshukuru Mungu. Salome, habari yako?
Nzuri, pole na majukumu.
Salama. Siku hizi huwa unanitumia vocha eh?
Sawa.
Eh, ili yote tuna chat.
Umeamua uniseme hadharani.
Eh, nimevumilia vya kutosha. Mambo vipi lakini?
Mambo safi kabisa, nimefurahi kukuona tena.
Hata mimi pia, niambie.
Safi. Kubwa tuzungumzie hili sakata ambalo mimi kwanza nimeliona kwako mwenyewe kuhusiana na mchezaji daktari mwenyewe wa mpira Khalid Aucho. Tukimzungumzia huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao unawahusudu, umekuwa ukiwazungumza mara kwa mara. Sio Aucho tu, umemtaja kama Aucho ndiyo mpira wenyewe. Tuanzie hapo kwanza kuhusiana na hii taarifa.
Definition ya neno football.
Yes, umezungumza sana. Taarifa umeitoa, tuanzie kwanza hii taarifa ikoje hadi kufikia hapa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mnaka uvumilivu kwa sababu ishu ya Aucho ilianza kusumbua kama wiki mbili tatu nyuma. Before nadhani sijasafiri kwenda Dodoma.
Yes.
Nilivyorejea tu Dodoma nikaandika, nadhani aliposti kama viimoji vya kushukuru yeye mwenyewe.
Nakushukuru.
Baadaye nikaandika kwamba Khalid Aucho, Ginger Maestro, definition of football, si ndio? Ehe. Baadaye nikasema naishia hapa. Nilifanya hivyo hivyo. Pale ni mazungumzo yalikuwepo katika kuridhia sasa mchezaji akubaliane na ombi kiheshima kwa aliyowatendea Yanga na Yanga waliomtendea Aucho. Kwa hiyo kukawa na uridhia kwamba wanaomba wamuache kwa sababu wao wana project sasa ya muda mrefu. Sio tena hizi za leo leo kubeba tu ubingwa ndani. Watu wanafikiria mbali zaidi. Tukirejea kwenye rekodi nzuri. Si nimekuwa umesema mwenyewe nimekiri nimemwongelea miaka 4 positive.
Sana, yes.
Khalid alikochiwa na kocha Nabi. Akaona ni ndio brain yake uwanjani. Akaja Gamondi akamtumia positively vile vile. Akaja Ramovic watu akasema kwa speed yake yule Aucho atocheza, akamtumia. Na amekuja Hamdi pia akamalizana naye. Kwa walimu hao wanne ametumika vilivyo.
Wanne.
Na mwaka jana kama mnakumbuka, rais wa klabu ya Yanga alikuwa kwenye kituo fulani cha redio akasema katika wachezaji wake ambaye ni professional aliyekamilika ni nani?
Aucho.
Hakuwa ameropoka. How many players anao?
Wengi.
Kumbuka Azizi alikuwepo ambaye ni MVP at that time, top scorer, best midfielder. Humo ndani kina Chama wapo. Wapo Diarra, Diarra sio masiara, ni kimataifa kweli kweli, make Mali huwezi kufanyisha na Uganda kwa ngazi zao.
Kabisa. Mali. Yeah.
Lakini alimtaja Aucho. Kwa watu wajenge hiyo picture, alikuwa anahudumu kwa kiwango gani kwenye timu. Ni zaidi ya mchezaji kwenye kiwanja mnavyomuona. Akiwa kwenye kambi ni kiongozi, ni kaka, ana encourage wachezaji wadogo wakubwa, winning mentality, uwezo wa kutoa hoja kwa marefa wanapotaka haki yao, ana uwezo wa kusimamia kauli kwa wachezaji wenzie, kuongea na uongozi. Yani ame play part kubwa sana. Kwa mpaka wanajaribu kumuomba, manake walikuwa wanaona zawadi aliyowapa kama wananchi. Sasa Khalid alikosa fainali ya kombe la shirikisho, fainali dhidi ya USM Alger.
Yeah.
Ile iliwakosti. Khalid amekosa nusu fainali, I mean robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Haya yote ni majeraha. Kule nadhani ilikuwa kadi kama sitaki kusahau, lakini Mamelodi nakumbuka ilikuwa ni majeraha. Sasa hizi zimekuwa na muendelezo.
Okay, yes.
Na tayari Yanga walikuwa wamekusudia kuboresha eneo lao la kati kwenda juu. Lakini inatakiwa nafasi ya mchezaji wa kimataifa na tayari zishajaa nafasi.
Nani atoke?
Umeelewa? Bana, unabidi uwe kocha. Uwepo hapa.
Awe kocha.
Sasa na yeye bado ni nahodha wa Uganda.
Kwa hiyo kumbe bado ulikuwa kuna mawazo ya kumbakisa lakini kwa njia nyingine.
Sio kuna mawazo, Walidi atarejea nchini kuwa kocha msaidizi wa Yanga. Wanahitaji hiyo brain.
Okay.
Kama iwapo rais wa Yanga ataendelea kuwepo madarakani, amehakikisha kwamba amemhakikishia mchezaji, mimi naongea kwa niaba ya mchezaji, sio kwa niaba ya Yanga, kwamba atarejea nchini na atakuwa kocha msaidizi wa Yanga.
Yes.
Iwapo ata qualify, why not? Kwa sababu hata hao makocha wasaidizi walipanda kuwa kocha wakuu.
Yeah.
Rhulani Mokwena na huyu kocha wa Simba, yes, Fadlu Davids, Guardiola na wengineo wengi tu waliofanikiwa, kina Arteta walikuwa makocha wasaidizi.
Fadlu Davids.
Ana hiyo brain. Yaani ukiona mpaka how many players wameondoka hapa nchini.
Wengi.
Kwani Haruna Niyonzima hajahudumu Yanga?
Amehudumu.
Hana akili, hajakuwa bora.
Anayo. Amekuwa bora.
Kwa nini hajaitwa yeye? Mbona Okwi hajaitwa Simba? Mbona Meddie Kagere, John Raphael Bocco sio ameondoka ameenda kucheza? Yaani kuna ule mchezaji ana kiu bado, anaamini anaweza bado kucheza.
Kucheza, yes.
Kwa sasa asilimia ya michezo asilimia 30 ndio ipo, atacheza asilimia 30. Kwa Aucho ni ngumu, ni nahodha wa Uganda, anahitaji asilimia 70 plus. Fine, si huyo kaachiwa. Ndio ambao ilikuwa taarifa. Hizo zingine zote hizo sio taarifa, ni hiyo tu, na nimeitoa kimakosa.
Umeitoa?
Kimakosa, sikutaka, ingekuwa sijaongea bado redioni kwangu, maana yake nisingekuwa na uridhia wa kuongelea kwenye online.
Kuzungumzia.
Lakini kwa sababu nimeongea kwenye redio yangu, ipa faida redio yangu jana. Nashukuru Mungu imepokelewa vizuri. Nimeutaka radhi uongozi wa Yanga kwa sababu nimekaa nayo hii taarifa zaidi ya mwezi.
Kwa muda.
Yaani mwezi mzima. Nani mwandishi gani anaweza kavumilia hiyo taarifa? Kwa sababu anajua kabisa, yani kumwambia mtu Alidi anaondoka kwanza ni rahisi, ni ngumu.
Yes.
You see? Taarifa hii ipo kabla hata Yanga hawajacheza na Simba. Just imagine, mchezaji ajui.
Mchezaji hana taarifa
Mimi ninayo. Na naongea naye asubuhi, mchana, jioni. Anahitaji kujua mustakabali wake. Offers zinakuja hivi.
za kutosha.
Nabi alikuwepo hapa na Cedric Kaze, wamemletea karatasi hizi hapa, twende tukaombe release letter. Uongozi wangu sema subiri, tuna mambo yetu tunaangalia, yakikubaliana tukipata huyo kocha ambaye tuna plani naye tutajua nini cha kufanya hapo baadaye. Yes.
Unazungumza sana na Khalid Aucho kama namna ambavyo umezungumza. Mapokezi yake kwenye hii Yanga kumtaka akae pembeni yako namna gani?
Yani mimi nimeumia, Yanga wameumia, lakini Alidi ameumia kuliko nilivyotaraji. Kwanza ameniambia naipenda Tanzania kweli. He is my second home. Alidi amehudumu kwenye mpira muda mrefu kwenye mafanikio. Amecheza kwa Uganda kidogo, akachukuliwa na Gor Mahia ya Kenya. Hakuhudumu zaidi ya miaka 4. Sijui miwili ile, sijui miwili na nusu. Akapata dili, aliondokaga akaenda Serbia. Akakaa miaka hii miwili ligi kuu Serbia.
Miwili.
Akaenda Misri. Hakukaa zaidi ya miaka 2. Yanga akaja, si ndio? Yanga amekaa miaka 4 na yote amefanikiwa. Kwa Yanga ndio sehemu ambayo imemdisplay vizuri Afrika kwa mafanikio, fan base. Halidi amekuja hapa na followers sijui 7,000 wale. Sasa hivi ana malaki mangapi hapo? Umeelewa vizuri nachoongelea eh? Kwa ametengeneza familia yake, ametengeneza legacy yake kwenye mpira. Ameaminika, ametumika, ameheshimika. Umeelewa eh? Sasa yule ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Si unajua ni mtoto wa shehe yule.
Yes.
Kwa ana hiyo faraja, yani anaona kwamba kukubali tu kwa sababu hizi dili za hela zishakuja mara ngapi kwa Halidi? Halidi kabla hajatoa Yanga tayari kulikuwa na ofa nyingi hata hapa ndani za hela nyingi tu, lakini ali opt kwenda wapi? Yanga. Kwa issue ilikuwa sio fedha, ni hiyo utashi alivyopokelewa na uongozi wa Yanga, viongozi, umeelewa? Nchi hii ilivyompokea, mashabiki wa mpira. Halidi hajawahi kuchekwa hata na watu wa Simba.
Kabisa.
Yaani Halidi asifiwi tu na mashabiki wa Yanga, mpaka mashabiki wa Simba wanamuongelea positively. Sio kama nimeeleweka.
Umeeleweka.
Kwa hiyo kilichomuuma ni hiyo na waachaje achaje. Umeelewa eh?
Yes.
Yes. Kwa hiyo ameumia sana.
Ishakuwa familia.
Sana, lakini kuna muda inabidi ukubali vitu vitokee ili maisha mengine yaendelee.
Umetoa sababu ambazo zimepelekea Young Africans kufikia maamuzi haya magumu kuyafanya. Tuje kwenye jicho lako kama mchambuzi, ulikuwa ni muda sahihi na haya ni maamuzi sahihi kwa Young Africans kwa hiki ambacho wamekifanya?
Yes. Nilipewa jibu moja la kitaalamu sana, nikakumbuka akili yangu nikaipa tiki. Nilijibiwa na mmiliki na kiongozi mkubwa wa Yanga kwamba hata Kevin De Bruyne ndio mfalme Man City, lakini ibidi Guardiola amwachie. A good dancer knows when a right time to leave the stage. Yani pale pale kwenye utamu, sio mpaka ifike huyu jamaa ameshazeeka, yani amechoka hivi.
Kachoka.
Amuone mngeninyanyasa sana kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa namuongelea Alidi.
Yes.
Uone maneno yangeniisha.
Yangekuwa mengi.
Angeletwa chuma pale kina compete, akicheza yule ana perform Alidi amechoka, mngenielewa.
Ingekuwa ngumu.
Kwa mimi kwangu saizi ni heshima. Ameenda kule anabubudua fedha ni nyingi, anarudi Yanga atahudumu kama kocha msaidizi kwa makubaliano yao. Umeelewa eh? Kwa kwangu mimi ni sahihi, kwa heshima yake hii aliyopewa ni sahihi kabisa kwangu mimi.
Kwenye hili tuzungumze, anaondoka Khalid Aucho ambaye tayari amesha prove, ameshaonesha kila kitu. Ubora wake unajulikana na kila. Tunasema usajili ni kama kamari ambao ukifanya unaweza ukatiki ama ukagoma. Itakuwa na ina cost kiasi gani Young Africans kuhakikisha kwamba wanaenda kuleta mtu ambaye atakuwa bora zaidi ya Aucho ama mtu ambaye itakuwa ni replacement sahihi pale?
Yanga usajili wa hiyo midfield walishaufanya tangu mwaka jana.
Walishamaliza.
Mkataba wao awali hata nadhani hata yeye alishirikishwa. Unaionaje hii mali? Akasema kiukweli hii mali ileteni. Alidi, narudia tena, hakuwa mchezaji uwanjani. Rais wa Yanga mwaka jana, narudia tena, alitoa sifa za Alidi. Alidi tayari alishakuwepo kwenye hiyo paneli ya watu wanaoshauri, benchi la ufundi, viongozi. Ana uwezo wa kuchukua neno la wachezaji kulipeleka kwa viongozi. Kauli yake thabiti, friendly, heshima, nidhamu, ubora, ana deliver, na majeraha anacheza, anaonekana anavyotoa spirit alionayo, umri amechoka, lakini anaonesha yani tayari alishajua kinachoendelea. Umeelewa?
Kabisa.
Yani yeye hakutaka tu kuonekana kwamba amefurahia kuondoka, ndio maana ameumizwa. Lakini anajua kinachoendelea kila kitu. Project ile tangu inaonekana pale, alikuwa ashapewa kwamba tutafika hapa baadaye. Sasa yeye ataweza kucheza na speed ya kina Mzize hawa? Kuna muda itafika amechoka. Duke Abuya speed yake na energy alionayo sana na Khalid Aucho? Hapana. Yes. Kwa wala yani hiyo ilikuwa ilishajulikana. Yani anayekuja na kuhakikishieni uwezo wake ni mkubwa mara 38,000 5,009.
Turudie vizuri, anayekuja
Da.
Twende vizuri hapo.
Holding midfield anayekuja. Kwanza Alidi sio holding midfielder. Ilikuwa ni option by the way. Nafasi ile alikuwa anacheza Bangala, akawa mchezaji bora wa ligi hii MVP 21 22. Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Baada ya kuondoka Bangala, Halidi ndo akarudishwa kama namba 6. Halidi ni namba 8. Hapa nimeeleweka?
Umeeleweka.
Kwa ile ndio brain sasa. Ndio maana unaona makocha wanampenda. Popote utapomwambia asaidie, mechi wanakufa 3 na Tabora, Halidi amecheza namba 4. Baka kuwepo hiyo mechi. You see? Kwa hiyo nadhani unanielewa kwamba anayekuja ni namba 6 ambaye ni balaa mara 38,000 5,009.
Nakuelewa. Ndio huyu Conte anahitaji.
Sasa mimi jina siwezi kulitaja wala sijui.
Ila sifa zake
namjua.
Tunaona wachezaji wanasajiliwa wakitoka kwa ma MVP huko walikokuwa, lakini wakifika hapa mambo yanakuwa tofauti. Ndio maana niliuliza swali kama mambo yakienda tofauti kwa huyo mchezaji.
Sawa, tutetee, hakuna MVP wa Ivory Coast aliyewahi kufeli Tanzania. Aziz Ki, Pacome, Jean Charles Ahoua.
Huyo ni MVP.
Mimi sasa sijasema, wewe ulileta hoja ya ma MVP. Mimi hao MVP wa nchi zingine siwezi kuwalia dhamana. Ila MVP wa Ivory Coast hawajatuangusha. Wame to prove right. Yaani kile ambacho tunataraji kwao wamedeliver. Na ngazi ya Ivory Coast wamekuwa ni wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu sana. Wametutendea haki hapa nchini. Umeelewa eh? Yeah.
Kulikuwa hakuna nafasi ya kumwacha Khalid Aucho na kumleta huyo mchezaji mwingine ili kuona kama atawapa kile kitu ambacho wanakihitaji ndio wamwachie Aucho.
Hapa ilipo wenyewe kuna wachezaji inabidi wapunguze, nafasi zimejaa. Nafasi zimejaa. Khalid aliambiwa kama unaweza ukawa kocha sasa hivi, wewe kakawe kocha sasa hivi. Yeye mwenyewe anaelewa. Yaani vyuma vimejazwa tangu mwaka jana. Yaani Yanga walivyopoteza na Tabora wakaanza sajili za mwaka huu. Tabora tu.
Hiyo ni brain ya mpira.
Yaani walivyopoteza na Tabora tu. Wachezaji washasajiliwa 6.
Maingizo ambao waliweka msimu uliopita maboresho kwenye kikosi chao, tulimuona Dube kaingia, tulimuona Chama ameingia mule ndani, na taarifa zinadai kwamba Chama hayupo tena kwenye mpango wa Young Africans. Unadhani ni sahihi pia kumwachia Chama, lakini pia wachezaji gani ambao wanastahili kuondoka pale?
Kuna kiongozi anaweza akamwacha Aucho afu yani amrelease Aucho afu abaki na Chama. Kuna kiongozi anaweza kufanya hivyo Tanzania? Yupo kocha huyo au rais wa klabu hiyo hapa nchini hapa? Yaani Aucho nenda, Chama baki.
Si nafasi tofauti hizo?
Khalid hata miaka 7 ijayo kwa nchi yetu ilivyo ligi yetu hapa, hakuna wa kumnyang'anya ile namba. Niambie wewe, yupo?
Hayupo.
Wamekuja midfielders pale wengi. Jamani, Mkude yupo, mkumbuke Bakari Salum Shwaboy yupo, Gift Mauya kaachiwa pale, Bangala alipita. Guys, amekuja Andambwile Azizi mng'aa. Duke Abuya kaka ubaoni we. Kikosi cha kwanza Kenya. Khalid ni brain, yani akili sio kila mtu anayo. Yani wewe unaweza kuwa unao ubongo lakini unapitisha damu tu.
Hakuna akili.
Upstairs humo hamna kitu.
Tumalize na hili kabisa vizuri. Umeitazama Yanga ambayo imeondoka na mafanikio msimu huu, makombe matano wakiwa wanajivunia kwa kiasi kikubwa na wanastahili kujivunia kwenye hilo. Kikosi chao umevitazama kwenye ubora, mapungufu hayakosekani. Tunaenda kwenye hili maboresho ambayo yanaelekea kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa jicho lako, maeneo gani ambayo wanatakiwa kuyarekebisha vizuri na maingizo gani ambayo yanastahili kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans?
Kama Sports Point ana kumbukumbu nzuri na Matole, nimewahi zungumzia kuhusiana na kumletea mbadala wa Aucho. Mnakumbuka nimeongelea hili midfield namba 6 wa kumsaidia Aucho. Nimekuwa nikiliongelea hili week in week out kabisa. Lakini namba 4 ambaye anaweza kumbadala Baka. Ndio maana walikuwa Yanga wakimkosa Aucho au Baka, timu lazima ipotee au iumbe, kwa sababu hao watu wametumika week in week out. Lakini namba 5 wanao wawili, Bakari Nondo Mwamnyeto, wana Dickson Job, makipa wa kutosha, si ndio? Lakini eneo lingine kama ataondoka Boka, walete namba 3 ambaye tunaambiwa lakini au basi. Lakini eneo lingine kuna striker. Kama Mzize ataondoka, kunatakiwa Dube apate mtu wa kumsaidia. Yes. Wingi waongeze namba 10 kwa sababu Azizi ameshaondoka, hiyo tayari ishaisha dili. Namba 6 dili ishaisha. Winga wawili dili ishaisha. Namba 3 tayari ambaye alikuwa amebakia inabidi Aucho ampishe namba 5 wa kimataifa. Na sorry, namba 4 wa kimataifa, yes.
Dube anatosha kuendelea kuwepo Young Africans?
Why not? Akiondoka wameshindwana kwa mambo yao, lakini kwangu mimi amedeliver vizuri sana. Alikuwa wameanza vibaya kama Yanga wote timu nzima, lakini timu ilivyo step up, Dube ametoa namba za kutosha sana. Kweli sio kweli?
Kweli. Ubora wa Mzize umeendelea kuonekana kwenye kikosi cha Young Africans. Ni muda sahihi pia wa Mzize kwenda kutafuta marisho mengine kwa maoni yako?
Yeye hana jeuri hiyo, ila fedha ikija kubwa Yanga wana jeuri ya kumwachia Mzize.
Yeye hana jeuri.
Si bidhaa yao? Si bado wana mkataba naye? Yes. Bidhaa yao ikija fedha Yanga wataona sasa tunahitaji kubakia naye au tuchukue fedha tutafute mwingine. Yes.
Asante.
Barikiwe sana.